Asante Jehova, asante Mungu Mwokozi, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu. Naliinua jina lako na kukutukuza Bwana Yesu, na kuinua e Bwana, maana we ni Mungu mwenye enzi na Mungu mwenye nguvu. Lihimidiwe jina lako na kutukuzwa e Bwana, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Utukuzwe Bwana Yesu, maana Mungu tunakwenda kukuona leo. Maana Mungu umetuandalia ile nafasi njema, baraka njema na wakati mwema, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Ulimwengu wa mwili Bwana Yesu, ninaomba sasa ukadhihirike, neema yako idhihirike, tukufu wako udhihirike, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Naomba Bwana neema yako na nguvu zako na mamlaka yako ikatufunike tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini, amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa nguvu. Amen. Tukae.
Amen.
Bwana akamwambia Yeremia, nenda nyumbani kwa mfinyanzi, utamuona mfinyanzi anavyofinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena, anakifinyanga tena, jinsi apendavyo yeye. Mwambie jirani yako leo Mungu anakufinyanga,
Amen.
anakupa taji lako jipya, utapewa nafasi yako mpya. Haleluya. Edina, Mungu anazungumza na wewe leo.
Yes.
Wakati tunaimba hapa, nimesikia habari njema juu yako.
Amen. Amen.
Niliona maua yanashuka.
Yes.
Yanashuka juu yako.
Amen.
Ni ishara ya utukufu.
Yes.
Na upendo wa Mungu juu yako.
Amen. Amen.
Endelea kumwinua Mungu na Mungu atakubariki sana.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Na Mungu akubariki.
Amen.
Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Amen.
Amen.
Na kumshukuru Mungu kwa ajili ya yote ambayo Mungu anatutendea. And what I believe today ni kwamba kuna shuhuda.
Yes.
Katikati yetu hapa kuna shuhuda.
Amina.
Na baada ya ibada hii kuna shuhuda pia.
Yes.
Oh, naamini Mungu atakugusa kwa namna yake.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wow. Nataka nikufundishe kitu kwa haraka haraka ili tuweze kufanya mambo ambayo leo yanatakiwa kufanyika hapa.
Yes. Amen.
Nataka nikuoneshe kazi ya damu ya Yesu kwenye maisha yako.
Amen.
Kazi ya damu ya Yesu kwenye maisha yako. Unatumiaje damu ya Yesu kuleta ushindi kwenye maisha yako? Amen.
Amina.
Unatumiaje damu ya Yesu kuleta ushindi kwenye maisha yako? Hiyo ndio itakuwa topic yetu leo, ambao hakika Mungu atajitukuza isivyo kawaida.
Yes.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno hili, na asante kwa maana Mungu damu yako inakwenda kutunyanyua tena na kutuketisha tena mahala ambako Mungu umepakusudia, kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, fungua sikio la kila mtu aweze kukuelewa na kukusikia. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingi nimewahi kufundisha juzi kati hapa habari ya damu, and wengi wakatamani ili somo lifundishwe tena, japo sitalifundisha kama juzi. Leo nataka nifundishe kazi za damu ya Yesu. Sitafundisha kilichokifundisha kipindi kile, lakini naweza nikagusia kidogo ili tupate msingi mzuri, alafu tuende kwenye kazi yake.
Amen.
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 Linapokuja swala la damu, tunaposikia neno damu, tunasikia nini ama tunaelewa nini? Nataka uende na mimi Mwanzo 9:4. Tutasoma haraka Mwanzo 9:4. Mwanzo 9:4.
Mwanzo 9:4 anasema, bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msile. Haya ni maelekezo Mungu alikuwa anayatoa.
Yes.
Alikuwa anaelekeza vitu gani vya kufanya na ambavyo sio vya kufanya. Wakati anazungumza maelekezo haya, akasema bali nyama pamoja na uhai, yaani damu. Kwa manake damu ni uhai ambao unapatikana ndani yako.
Yes.
Kwa hii damu ambayo inatembea ndani yako inashiriki kwa asilimia zote kwa kufanya uishi.
Yes.
Amen.
Amen.
Kwa maana damu ikiondoka juu yako wewe sasa hivi, uhai wako umeupoteza. Amen.
Amina.
Na ndio maana tunaona sadaka ya damu imekuwa na nguvu kwenye maisha ya mwanadamu. Sadaka ya damu imekuwa na nguvu kubwa sana. Kwenye ulimwengu wa giza, damu ndo sadaka, sio pesa. Amen.
Amen.
Hawatoi pesa ulimwengu wa giza, wanatoa damu kwa sababu ina uhai, manake ina nature ya uungu ndani yake.
Amen.
Kwa manake kwamba kama ina nature ama ina asili ya kiungu ndani yake, imembeba Mungu. Kwa kuzimu anaiteka ile nature ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu kuipeleka kuitumia. Amen.
Amen.
Ama chochote ambacho kinatakiwa kutumika kina uhai, damu inahitajika, huo ndio uhai. Na ndio maana Yesu ili atukomboe pia ilibidi atumie damu pia kufuta damu.
Yes.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ilibidi atoe damu yake itumike ili sisi ule uhai ambao uko ndani ya damu yetu uongezwe nguvu. Tunaongezewa nguvu kupitia damu ya Yesu na kufutiwa. Amen. Na kufutiwa vyote ambavyo damu ilikuwepo tayari inazungumza ama inaongea. Amen.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu damu inafanya nini?
Amina.
Damu inaongea, damu inalia. Kama damu ya Yesu inanena mema, manake ipo damu inanena mabaya. Ni damu gani hiyo? Haleluya. Twende Mwanzo 4.
Amen.
Mwanzo 4:10. Mwanzo 4:10. Anasema hivi, akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Sauti ya damu ya ndugu yako. Hii ni damu ambayo ilikuwa inalia, ambayo kwenye kilio ina matamko, inazungumza kilichofanyika, kwa nini uhai umeondoka. Na ndio maana unapofanya abortion, kinachotokea ni kwamba kuna kilio kitaendelea kuongea, kwa sababu umeua, kuna destiny umeiua ya mtu, kuna kitu umekifanya, umekiua, nao kitaanza kulia, na kitalia sio juu yako peke yako, kwa kila cha kwako ambacho uko nacho. Amen. Haleluya. Nilifundisha hivi juzi kati hapa, stand deep sana sababu sio ibada leo, lakini lazima tujue damu iko inalia. Hii damu ilikuwa inalia, ililia sana damu ya Abel. Imagine Abel alimlingana Mungu, alipeleka sadaka ambazo zilimfurahisha moyo Mungu. Chuki aliyokuwa nayo Kain, wivu aliyobeba Kain, akaona kuua ni lazima. Amen.
Amen.
Pasipo kuangalia matokeo yanachokiwaza ni nini. Na Mungu alimjia kabla ya yote akamwambia usifanye. Don't do it. Kain alifanya. Na alipofanya, alipoimwaga damu ya ndugu yake, damu ikaanza kulia. Hiki ni kizazi cha Adamu na Eva, ni kizazi ambacho cha kwanza kabla ya Seti kuwepo. Damu imelia mpaka Yesu anarudi, damu ilikuwa inalia. Amen. Damu inalia mpaka Yesu anarudi, ilikuwa inalia. Manake Yesu kuja kwake alikuja kuhakikisha kwamba katika ile ardhi ambayo ilitolewa neno kwamba ukitumia ardhi itakupa matunda, Amen.
Amen.
There are people ambao wanatakiwa kupata matunda, ni mimi na wewe.
Amen.
Kwamba Yesu alikuja kuondoa ile sauti ya Abel. Ukisoma Mathayo na sauti ya Zekaria pia, ambayo ilikuwa na wakati wa manabii waliouawa, sauti ilikuwa inazungumza, inalia, manake why did you kill me? Kwa nini uliniua? Kwa nini umeua ndoto zangu? Kwa nini umeondoa kitu ambacho Mungu amenipa? Nilikuwa na matarajio makubwa, nilikuwa nataka nifanikiwe. Maanake ni kwamba kama kuna damu inalia katika familia yako, alafu ikiwa inaangalia kuna watu wanatoboa, inaanza kusema hata mimi nilikuwa na ndoto kama hii. Kwa inapolia ile haki ya machozi ikishuka, inafunga riziki za watu ambao wanasogea mbele. Si kama naeleweka?
Amen.
Haleluya. Kwa damu ilikuwa inalia na Mungu aliona kuna watu watakuwa hapa wanamwabudu Mungu, lakini kuna damu itakuwa inazungumza, itakuwa inaongea. Amen.
Amen.
Sijui umeelewa vizuri.
Yes.
Umesikia vizuri sana.
Amen.
Hakuna kitu kibaya kama damu ikiongea.
Yes.
Na ndio maana mtu anapoua, mfuatilie, hata wewe kuwa na amani katika maisha yake, kwa sababu damu inaendelea kulia. Itakuwa inaongea, inamfanya aendelee kufanya vitu ambavyo sio yeye, kwa sababu damu inakuwa inaendelea kuwa na hasira ya kutaka kulipiza. Inapokuwa inataka kulipiza, jamaa huyu anaendelea kuwa na kiu ya kuua. Amen. Umenielewa vizuri?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Damu inalia. Kwa hutaki kumwaga damu yako kwa namna yote. Ambayo hata damu yako kwenye mkono wako inaweza ukajikata bahati mbaya. Hiyo damu pia ni uhai, inaongea. Amen. Hiyo damu pia ni uhai, inaongea. Unaweza ukawa wewe unachukulia masiara tu kawaida, but kwa sababu ni uhai inasema kwamba usimwage damu yako, usimwage damu yako hata kwa namna yote. Tufungue Mwanzo 37. Mwanzo 37. Mwanzo 37 22. Tuende 22. Anasema hivi, Reuben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika hii iliyopo nyikani, wala msimguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Twende hapo kwenye 27. 27. Aya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali, yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa unapomwaga damu unaondoa asili ya Mungu na unazalisha laana kwenye maisha yako, kwa sababu ile laana itakuwa inapambana kutokana na damu inachokiongea katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Zamani tumesimuliwa na wengine tumeona, kuna watu mpaka leo na ni watumishi wa Mungu wanaongea habari ya kuchinja. Si mnawasikia? Mnawaelewaga eh? Amuelewagi? Sasa mshaambiwa damu ya Yesu inatosha. Ndio maana ile ungekuwa na wewe hujaambiwa ungekata, ungemwaga. Amen. Haleluya.
Amen.
Unapochinja chochote, amen, damu ikamwagika, ardhi inapokunywa kuna Mungu anakunywa. Unaona kuku wa nyumbani kwako unaowachinjaga, na kwa sababu imani yako iko fresh na haujawahi kuwa na imani hizo, lakini yule kuku naye, ile damu inayoweka pale chini pale, rohoni inapelekwa, kuna sehemu inaenda, na haijawahi kutokea eti ukachinja kuku damu ikamwagika na isifanye kazi kwenye ardhi, sababu kuna watu ambao hamuwaoni. Umesikia? Kuna watu hamuwaoni wako, hata hapa hamuwaoni wapo.
Yes.
Kazi yao ni kuhakikisha kwamba damu haipotei. Hakuna mnyama yote anayechinjwa. Ukitaka kujua kwamba kuna lango la ajabu sana, Nenda Vingunguti, ulimwengu wa roho, fungua macho yako afu tazama wanavyokunywaga damu zile. Hamjanisikia vizuri? Hello? Kwa sababu nini?
Yes.
Kuna uhai umekatishwa. Kwa huo uhai unatafutwa kuendelea kuishi. Kwa inatembea. Sasa twende kwenye kwetu sisi. Unapotoa mimba nini kinatokea? Amen. Haleluya.
Amen.
Umesikia? Na sio tu kutoa mimba, hata kumeza vitu. Amen. Kwa sababu unazuia uhai. Hamjanielewa nyinyi? Eh? Mmenielewa?
Yes.
Eh? Wow. Mwambie mwenzako acha. Simwambie sasa. Simwambie sasa. Sijasema pitu, nimesema acha kumwaga damu. Ndio maana mjazungumza. Ni marokole nyinyi. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu wakati amekuja, kazi ya kwanza ambayo ameileta kwenye maisha yetu, ambayo amekuja kuipanda katika maisha yetu, ilikuwa ni kuleta uhai wa Mungu asili aupande katikati yetu sisi, ili tuweze kumwabudu kweli. Na ili ufanikiwe uyapate maisha ya Mungu mwenyewe, palihitajika mtu mmoja atoe kafara maisha yake, imwagike damu ili iondoe kila kazi ya ibilisi shetani katika maisha yako, alafu upandikizwe upya kwenye chombo kipya kabisa ambao ni Yesu Kristo, uitwe mwana wa Mungu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie leo ninachokiamini na uhakika nacho ni kwamba ninachokufundisha leo kibebe, alafu kiishi leo, usirudi nyuma tena, usitazame ulikotoka tena. Leo nataka ukitoka hapa una mwanzo mpya na umeanza maisha mapya, sababu iko damu ya agano ambayo imemwagika msalabani, ambayo imekuja kuondoa utu wa zamani na utu wa kale. Tumefutiwa kila ambavyo tulikuwa tunaviishi, hata vingine ambavyo hatuvijui havitaki kujulikana sasa hivi, kwa sababu we are free. Sika nimeongea na mtu hapa.
Yes.
We are very free kabisa, hatuko kwenye deni lote. Na kama unajiona kwenye deni, wewe ndio una shida. Yesu alishamaliza, na it's you to enter there kwenye hicho alichokifanya, ukiishi kule. Amen. Kwa sababu kila kitu Mkristo hapa tunakifanya, tunakisikia na tunakitenda ni kwa imani, kwa sababu haukuwahi kuona Yesu msalabani anamwaga damu, ila kwa sababu tuna msaada Roho Mtakatifu anatusaidia kuelewa namna gani damu ilitoka na ikamwagika ili tupate uhai, tusimame tena. Kwa ndio maana kwamba hata mtu akianguka leo, ukishaelewa umeanguka na ukatambua na ukaamka, from there damu inaanza kuhesabia mema, unaanza kuiona haki katika njia yako. Sijakwambia sasa wewe kwamba ukianguka gone nishaanguka kwa nimekwambia hivi, ukianguka na ukaelewa umetambua kwamba nimeanguka, na from there ukaweka full stop kwenye anguko hilo, damu inaanza kunena mema kwenye maisha yako.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Na ndio maana siku zote mwanadamu anaweza asisahau mambo ambayo uliyafanya kwa sababu anayajua, lakini mbele za Mungu akakuhesabia haki na ukaishi kwa amani na furaha na ukaona matunda ya wokovu wako, hata mwanadamu kama anakuchukulia poa. Naongea na mtu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu Kristo alipokuja, fungua Ufunuo 5:9. Usikie hii habari. Ufunuo 5:9. Twende haraka. Haraka, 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 haraka.
Amen.
Nisome hapo kwa spidi.
Ufunuo 5:9, neno la Mungu linasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa.
Ndio. Umesikia?
Naomba tusome vizuri hapa. Nao waimba wimbo mpya, ili walazimu wautunge wimbo mpya ambao wimbo huu ni wa kumsifu Kristo.
Amen.
Kwa kazi ambayo ameifanya wewe kuondoka ulikokuwa, utwaliwe uwe mwana wa Mungu. Amen.
Amina.
Umenisikia?
Amen.
Ili walazimu waanze kumsifia, wakasema wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Alichinjwa. Baada ya kuchinjwa, alijitoa dhabihu.
Yes.
Dhabihu manake ni kuchinjwa. Hii dhabihu imetolewa ili uwe mtu wa maana wakati unaishi.
Amen.
Kama ukikaa vizuri na Yesu Kristo, wewe ni mtu wa maana.
Amina.
Kwa sababu hakuna ambacho utakipoteza. Why? Damu itakuwa inanena kukuheshimisha. Itakuwa inazungumza uthamani wa Kristo ambao umembeba ndani yako. Ni kwa sababu tu kwamba vitu haviendi, ni kwa sababu umevipa time kutokwenda. Na umeruhusu Yesu Kristo asieleweke ndani ya maisha yako, na amekuwa mdogo. Amen.
Amen.
Unajua unapookoka, kitu cha kwanza elewa kwa nini umeokoka. Alafu cha pili umemfuata nani? Alafu uliyemfuata jifunze kumjua.
Yes.
Anafanya kazi gani pale ambapo unambeba Yesu Kristo.
Amen.
Hello.
Amina.
Kama uliokoka na kuingia kwenye madarasa kujifunza ya kukulia wokovu, kufundishwa maana ya wokovu ulioingia unaona, ukapewa picha hapo ulipo, njia utakayoipitia na pale utafikaje. Ndio maana unahangaika, ndio maana unateseka. Haleluya. Kwa sababu moja ya kitu cha faida sana ni kumjua Kristo na Mungu. Usipomjua Kristo, kazi zake hautozielewa. Hata atakapokuwa anatenda hautoelewa kama unatendewa. Zamani wakati sijalijua neno vizuri, nilikuwa nalalamika, kuna saa nalalamika, nalia, nalalamika, nalia, nalalamika. Na nilikuwa nalalamika sawa sawa, mbona Mungu kama yuko na mimi? Alafu kuna sentence kwamba unajua na mimi ni mwanadamu, unajua. Unajua ukishakuwa na statement hiyo kwamba na mimi ni mwanadamu, you don't have Jesus. Sika nakwambia, unanielewa vizuri sana. Kama unasikia kusema na mimi ni mwanadamu, sikiliza, wewe ndani yako una roho ya mbuzi, sio roho ya Yesu. Kwa sababu maana yake ni kwamba wewe ulichokifanya umeamua kuitetea your flesh, unatetea vya nje yako ili kuendelea kuitukuza dhambi kwenye maisha yako. Lakini ukishaelewa kwamba no, I have Jesus, na mimi baada ya kumpokea Kristo kwa mshahara mtakatifu nikapokea nguvu ya uweza ya kufanya mambo, sio kuanguka, sio kuanguka. Ukianguka manake wewe ndio ulikuwa kwanza kukaribisha anguko, sio Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anamwambia Kain, hii dhambi unaweza kufanya nini? Kuishinda. Manake ikimbie. Asema mkimbieni shetani naye atafanya nini?
Atawakimbia.
Alafu asema mkaribieni Mungu naye atafanya nini? Kwa sentences ni kumkimbia shetani naye atafanya nini? Kwa kumbe unapomkimbia shetani naye anakukimbia. Majaribu ambayo unaweza ukayapitia baada ya anguko ni kwa sababu ulimkaribisha shetani akaingia kwenye maisha yako. And that's why unaona matunda ya ile dhambi ambayo ulitakiwa kuikwepa. Lakini matunda ambayo inaweza kuleta furaha kwenye maisha yako ni pale ambapo ulimkaribia Mungu na Mungu akakukaribia, na akaichanua akaifungua milango ya mbingu ili sasa ajidhibitishe na kujitukuza kwenye maisha yako. Havitatokea santiri umemkaribia.
Yes.
Na unamkaribiaje Mungu? Kwa kujiangalia wewe. Umesikia?
Amen.
Umenielewa?
Amina.
Unamkaribiaje Mungu kwa kujisikia wewe? Kama kuna vitu huwezi kuvicontrol vya kwako binafsi, manake kwenye ukombozi huu ambao Yesu aliuleta uko pembeni, hauko ndani yake. Haleluya.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Tunasikilizana?
Yes.
Na usikilize. Damu ilipomwagika ikaleta agano.
Tukafanywa tuwe ndani ya agano, tukapatanishwa na Mungu. Ukiendelea kusoma pale, baada ya kuwa tumekombolewa
Yes.
kutoka kila kona tulipokuwa. Amen.
Amina.
Kutoka kila sehemu tulipokuwa, kwa sababu wazee wa zamani walituuza, nafsi zetu ziliuzwa. Tulikuwa wengine hatujazaliwa, lakini tulikuwa ndani ya viuno vya wazee na wale wabibi wale, kwa namna ambavyo walikuwa wanafanya. Na by the way, walikuwa wanapata majibu ndani ya ibada zao walizokuwa wanazifanya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanapata majibu, na mpaka leo kuna watu wanafanya. Na ndio maana sasa hivi ulipoamua kutangaza serikali mpya kwenye mfumo wa maisha yako, nao inakugharimu kuitoa sadaka ili serikali hii ifanye kazi ambayo umeingia.
Yes.
Kinachokutokea ni kwamba haujatoa gharama ambayo inatosha kusababisha mwenendo mzuri wa kiungu kwenye maisha yako, na unapitia mambo magumu kwa sababu bado kuna DNA za damu za mababu na mabibi na vile ambavyo walivifanya. Halo?
Amina.
Haleluya. Kwa ni mpaka uamue kuondoka, ujitoe kafara. Kuna siku wakati naingia agano na Mungu moja, nikamwambia Mungu, kwa sababu ulijitoa kafara pale msalabani ili mimi nikombolewe, na mimi naomba Bwana Yesu nikubalie kwa neno hili na unipokee, ya kwamba na mimi pia niwe sadaka, najitoa kafara pia, manake mimi sitakufa tena, kwa sababu nachokiamini nishakufa kama ulivyokufa, na nimefufuka na wewe kama ulivyofufuka, na mimi nimeketishwa na wewe kama ambavyo Mungu amesema tumeketishwa pamoja naye.
Amen.
Na tunarithi pamoja naye.
Yes. Amina.
Kwa manake ni kwamba hakuna mtu ama chochote kinatakiwa kuniyumbisha, kwa sababu I'm in, niko ndani. Haleluya.
Amen.
Hautoweza kujua utamu wa Yesu kama hutokuwa Rose Muhando. Nibebe, nibebe, nibembeleze, nibebe, hey Yesu nibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama. Yule mama aliwaza mengi,
Yes.
aliwaza kweli.
Ndio.
Na wezi wakaja, ukisikia nibebe huko mwezi karibu mwizi, ujue ishabebwa. Haleluya. Shetani naye akaja na wimbo wake, nitakubeba na wewe.
Amen.
The moment ukimpa Kristo maisha yako, tayari uko ndani ya alichokifanya msalabani. Mateso unayoyapata ni kwa sababu na falme mbili bado zipo, ziko ndani yako, ziko ndani yako. Na lazima historia ya maisha yako unayojenga sasa hivi itazungumza vizazi vingine vipo. Sikiliza namna ambavyo unatembea leo, unaishi leo. Sikiliza, siku utakufa na siku utasaulika, ila kuna siku utasemwa kwamba hukufanya kazi yoyote, ndio maana wengine wanapitia. Si kama naeleweka hapo?
Amen.
Haleluya. Kwani eti Priska, babu zako na bibi zako wamefanya nini? Wakati unaambia uchawi kwenu, maana yake ni nini? Nani kavipanda? Sema babu na mabibi. Leo unasikia sifa yote, unasikia furaha moyoni, unaona kabisa gharama ambayo unaitoa inawezekana usingeitoa sana, ungeitoa kwa ajili yako. Leo unatoa gharama mbili, unatoa gharama kwa ajili yako na gharama kwa ajili ya kufuta vya mababu.
Yes.
Manake leo kizazi hiki cha sasa ambacho kinasikia neno ambalo Mungu ameleta, ambalo ametufunulia, tuko hapa tunalisema, ni kizazi ambacho kina neema na Mungu ametupa upendo wa kawaida tusikie neno hili ili tuweze kutengeneza generation nyingine mpya yenye nguvu.
Amen. Amina.
Na ndio maana mtu ukimwelewa Mungu hautofanya kwa ajili yako.
Yes.
Utashangaa kile unachokifanya ni kwa ajili yako, kwa sababu hapa hauko kwa ajili yako, upo kwa ajili ya vizazi vingi sana na watu wengine wengi sana. Haleluya.
Amina.
Mungu atusamehe sana, kwa sababu hata wengine tulifanya vitu ambavyo hatukuvielewa. Tulifanya na hatujui. Tulifanya fanya nini na hatujui kabisa.
Kuna dhambi ambazo tumezishiriki, sio dhambi ambazo kwa kweli ni za kukumbuka vichwani, sababu zinaumiza na Mungu atulemu sana.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo tumeshiriki kuyafanya, kwa kweli tukiyakumbuka unatamani miaka irudi nyuma uanze fresh, kwa sababu kuna kitu umekielewa. Hebu imagine mamangu angenitoa mimi, angeniaboti mimi hapa, alafu kuna roho kama za kwenu hapa, mnamfurahia Kristo. Nini kingetokea kwenye tumbo la mamangu na uzao wake? Sharatoyaka. Haleluya. Si umesikia vizuri hapo?
Yes.
Kuna vitu tumevifanya, tumeuza utu wa ndani yetu, tumeuza maisha yetu. Dada sikiliza, nani alikufungua njia? Nani alikufungua mlango? Wewe unaishi hapo, unaishi umebarikiwa. Sikiliza, kuna mtu anaziishi baraka za Mungu kupitia damu yako ya kwanza ya usichana wako. Leo nikikwambia utatamani kulia. Una miungu mingapi katika kiuno chako umebeba, na umewapa wangapi watu kupitia ile tendo la ndoa la kwanza uliokutana naye? Na Mungu alikupa kwa ajili, sikiliza, Rebeka alikuwa ni kwa ajili ya Isaka na kumuuzia mtu yeyote. Leo kuna vitu unahisi umeshaomba toba, umeshamaliza, but go deep, muulize Mungu, am I clean? Hapa niko sawa? Zile baraka ambazo zilipanda Mungu katika usichana wangu. Hata wanaume pia tuna hicho hicho pia. Mtu wa kwanza manake ulimpa utu wako. Angalia Yesu anakuja yuko msafi, alafu utu wake wa kwanza anatupa sisi. Na si namna tulivyo sisi hapa, ni watu hodari, watu ambao tuna nguvu kwa sababu ya ule utu aliotoa.
Amen.
Na kuna utu uliugawa, ndio maana unapwaya na uzao wako unapwaya. Haleluya.
Amen.
Leo nataka nikuhubirie, afu ukiingia kuomba uombe toba, alafu uite damu fresh ingie isafishe mambo yako yote, alafu tuamke tumshangilie Kristo, tuseme oh yes, tumemuona Mungu.
Amen. Yes.
Haleluya. Haleluya. Leo nilikuwa najifunza kitu asubuhi, nilikuwa napita sehemu nikakuta kuna vitu vimeandikwa, nikasema ngoja nivisome, kuna kitu nakielewa.
Yes.
Ilikuwa ni somo linaongelea habari ya ngono. Nikaa nasoma, nikasikitika Priska. Haleluya.
Amen.
Nikafanya nini? Nikasikitika. Nikajua kwamba nilikuwa najua jua, lakini imenifungua kidogo akili. Kumbe hata kukumbatiana ni shida. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu unakitengeneza. Kumbe hata kukisi ni shida, kwa sababu kuna namna unapeleka pumzi ndani ya mtu, unapeleka uhai kupitia pumzi. Haleluya.
Amen.
Alafu kuna exchange inafanyika kupitia mate. Hey, nasema sasa kuna wale wengine ambao tunapenda kukisikisi sana hii. Anasema kwani ni uzinzi? Sio uzinzi. Tukikisi si uzinzi. Sikiliza, haujazini lakini kuna kitu umekigawa. Haleluya.
Amen.
Watu wengi walioko rohoni hata salamu ya kusalimiana iko Tanzania peke yake. Wenzetu wanafanya hivi kwa sababu hapa kuna kitu nakupa. Lo.
Amen.
Ndio maana sometimes mtu anaweza kukunyima mkono, usimlaumu, yuko rohoni. Ila Tanzania tunapenda kusalimiana. Yeye anajiona anacho, akuamini. Hamjanielewa?
Yes.
Niko ndani ya uhai. Yesu alitoa uhai msalabani. Aliuza uhai wake pale msalabani, tukanunuliwa. Alafu tukapandwa sehemu kwenye bustani mpya ya Mungu, tukazaliwa fresh kabisa na Mungu. Na baada ya kuzaliwa Mungu akatuita wana wake, na baada ya kutuita wana tukapata haki ya kwenda kurithi vya kwake. Ndio maana Mungu atajitukuza kukupa hazina za gizani na mali za sirini, kwa sababu hatampa mtu kwa kumjaribu, atampa mtu ambaye ni mwana amemzaa, ili Yesu au Mungu ajitukuze Kwenye hilo tendo.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapo ulipo kama ujioni kama na thamani, manake pia unaipinga kazi ya Kristo pale msalabani. Na ukiipinga hii kazi, manake unatolewa kwenye agano la ile damu. Fungua Mathayo 26:28. Shakataya. Lezola diataya. Mathayo 26:28. 26:28. Anasema hivi: kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Amen. Amen.
Kumbuka tupo kwenye kipindi cha neema sisi hapa. Ni neema ambayo iko inatutetea na inatuongoza. Na hii ndio neema iliyoleta uhai na ukombozi kwenye maisha yetu. Neema hii ikasababisha Yesu atufikirie. Baada ya kutufikiria, nayo ikaonekana kuna kitu cha kufanya. Haleluya. Ndio maana Yesu hakuwa na shida na Yuda, alikuwa na shida na Petro. Amen. Alikuwa anajua kabisa kwamba no matter what, Yuda lazima awe sababu ya hii damu kumwagika. Amen. Siku nilipoelewa yote, niliacha kumlalamikia Mungu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Niliacha kabisa. Na nikaamua sasa kuanza kujifunza namna gani nitakuwa nazungumza naye tunaelewana. Sio tu malalamiko, kwa sababu malalamiko mengine unayompelekea Mungu anajiuliza kwa nini unalalamika wakati nilishatoaga maisha yangu kwa ajili yako. Kwa hiyo siyu kuamua kuyaisha ya maisha aliyoyatoa ili uweze kuziona baraka zake. Ndio maana tukapewa neno, asema kila neno lenye pumzi lafaa kwa mafundisho. Kwa leo unapata mafundisho haya ili ile pumzi ingie ndani yako, uamke, uanze kufocus na kuona mbele.
Amen. Yes.
Hautokosa kazi kama ushakombolewa.
Amen.
Ila tu mwambie Mungu, yawezekana nimekombolewa lakini sio akili. Na akili yangu ikombolewe, ili niwe mtu wa kuwaza vema kwa namna gani ya kutoka hapa kufika kule. Halo.
Amen.
Haleluya. Tulipompokea Kristo, tulipokea uzima. Tulifanya nini?
Tulipokea uzima.
Tulipokea uzima. Nilikuwa namuuliza Mungu, nikasema kwenye uzima huu kuna mkate na kuna damu ambao ulisema tushiriki mara kwa mara ikawe ukumbusho. Amen.
Amen.
Ambayo nilikuwa naomba Mungu sana na nikaona kuna kibali cha kuwa na meza ya Bwana hapa.
Yes.
Yeah, tutakuwa na meza ya Bwana hapa muda sio mrefu.
Amen.
Yeah, muda sio mrefu. Kwa sababu kuna vitu havitawahi kuondoka usipomkula Yesu. Amen.
Amen.
Umesikia? Kuna vitu.
Yes.
And sometimes pia unaweza pia ukanunua we mwenyewe, tukaja tukabariki, ukipeleka nyumbani kwako kwa unakula. Ni sawa, sio dhambi.
Yes.
Amen.
Yes.
Unaweza ukanunua huko vile vimikate vile na nini.
Yes.
Hata ukiamua kununua mkate huu kwa mangi pale, kama uwe meza ya Bwana.
Yes.
Kwani alituambia alimega mkate huu? Ile mikate ya zamani ilikuwa imekunjwa kunjwa, anamega chaka chaka chaka. Sasa hivi wamekuja wakasema hapana, tutengeneze vitu vya kisasa.
Yes.
Kwa hiyo ukikala kale unasema ni Yesu kweli nimemkula. Amen. Lakini kwa imani inaweza hata keki unasema keki kama mkate na sio Fanta.
Amina. Yes.
So Fanta nyekundu ile damu gani ile? Mirinda ngao kidogo. Wakachukua, kama mnataka kula meza ya Bwana familia yangu, nataka nichukue kwa mtumishi aiombe, ilete nitaiombea na ndio ile kama meza ya Bwana.
Yes. Amen. Yeah.
Alafu nitakuelekeza cha kufanya. Usije ukachemka. Meza ya Bwana ukila haujakuwa sawa unachizika. Havitaji ile, sio kitu cha kukimbilia. Ukila na hujajitakasa ndugu yangu na kuwa chizi. Kwa sababu ni Yesu mwenyewe. Ile ni kitu ametuachia tukifanye kwa ukumbusho.
Yes.
Ni damu yake tunaishi. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Amina.
Tuko pamoja.
Amen.
Nao maisha ambayo tunayaishi hayana utimilifu, ila yana kile kwamba we need Jesus Afanye kwenye maisha yetu, ila hatumwelewi, alafu hatujui status ya maisha yetu ikoje kiroho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nilisumbuka sana sana miaka almost 7, 9, miaka 9 ninaomba kujitenga na roho za familia. Amen. Nimesumbuka sana sana sana. Kila unabii utakao kuja kwa mtumishi utakutana naye atanambia roho za kwenu zinakukwamisha kwenye huduma, roho za kwenu zinakwamisha huduma yako, roho za kwenu zimeshika pesa yako. Ilifika hatua nilichoka. Siku moja mama Posa alikutana na mtumishi kwenye maongezi yao, na yeye akamwambia, unajua mume wako ameshikwa na roho za kwao. Afa akaja akanambia, nikamwangalia nikasema, nikamwambia Mungu, kama nipo kwenye kifungo hiki, manake siwezi kuwa msaada kwa watu wenye kifungo hiki, so nahitaji kuvuka hapa. What should I do? Nikawaza kufunga, nikasema nishafunga sana, nitakiwa kuwa nishatoboa. Amen. Kasikia ndani yangu kujifunza vitu viwili, Yesu Kristo na damu yake. Nikasikia kujifunza. Amen.
Amen.
Alafu kusoma kwenye Wakorinto anasema ya kale yamepita.
Yes.
Anasema mtu akiwa ndani yangu ama ndani ya Kristo, kinachotokea ni kwamba mambo yanayotokea yanafutwa yale ya zamani. Kwa hiyo nikaanza kuona kwamba kuna namna siko ndani yake inavyotakiwa, kwa sababu na ndio maana nisipokuwa ndani yake damu haitanitetea. Nisipokuwa ndani yake kuna vita vitaniondokea. Nisipokuwa ndani yake dhambi itakuwa rafiki yangu. Hivi unajua una tabia, wewe una hasira, unasusaga. Hivi unajua tabia ambazo ziko ndani yako sio kwa sababu huwezi kuzishinda. Hii ni kwa sababu hauna wa kuziondoa, haujamweka ndani inavyotakiwa. Akikaa ndani yako, manake nuru inapokuja ikaingia katika giza, lile giza linakimbia nuru, nuru inawaka, inachanua.
Amen.
Na wewe unaanza kuwaka. Na inawezekanaje umeokoka una miaka 5, 6, 7, 8 na kuendelea, lakini bado kwenu wanakusumbua? Manake bado kuna sehemu hujakanyaga, damu haijafanya kazi kwenye maisha yako, na sio tu kufanya, haujampokea Kristo ili damu ianze kufanya kazi.
Yes.
Kwa hiyo nikaanza kujifunza. Nilipoanza kujifunza nikaelewa, ndipo Mungu akanipa neema, nikakutana na Warumi 11 mstari wa 24.
Yes.
Nikakutana nayo. Twende haraka. Speed.
Amen. Warumi 11 mstari wa 24.
Ndio.
Inasema kwa maana ikiwa wewe ulikatwa ukatolewa katika mzeituni, ulio mzeituni mwitu kwa asili yake, kisha ukapandikizwa kinyume cha asili katika mzeituni ulio mwema, si zaidi sana wale walio wa asili kuweza kupandikizwa katika mzeituni wao wenyewe?
Inasema kwa maana ndio, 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 Haleluya.
Amen.
Nilipoona huo mstari kwenye kutafakari, ndio ikanipeleka kule kwenye Ufunuo 5:9 kwamba waliimba wimbo.
Yes.
Amen. Na huo wimbo wakati wanaimba wakawa wanamtukuza Yesu kwamba tumenunuliwa, tumetolewa huko. Alafu akasema hivi, tumekatwa kinyume cha asili kwenye mzeituni mwitu, manake kwenye asili za zamani tumetolewa. Alafu tumekuja tukapandikizwa kinyume cha asili, manake kutoka ambako tulikuwa tukaletwa by fire by force.
Amen.
Kwa nguvu sio kawaida, tukakusanywa tukaletwa ili wewe na mimi tuitwe wapya.
Amen.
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 Baada ya kuona hichi kitu kwamba kumbe mimi ni mpya, kwa nini nakazana kuipiga mizimu? Kwa nini nakazana kubomoa suma madhabahu? Nikagundua kwamba natakiwa sasa kuingia kumshukuru Kristo.
Yes.
Kwa sababu alishanikomboa.
Amina.
Alafu nikaomba rehema na toba.
Yes.
Kwa sababu ya kutokujua.
Amen.
Ni kwa sababu ushajua. Anasema mkijua kweli Inafanya nini?
Inawaweka huru.
Inaweka huru. Hii ndio kweli nawapa leo.
Yes.
Wewe hautakiwi kushindana na mizimu sasa hivi.
Yes.
Wewe unatakiwa kumuuliza Yesu ufanye nini hapa duniani Tanzania.
Amen.
Ndio kazi yako ya kufanya, kwa sababu namna ambavyo utampokea na akaketi ndani yako, hakuna kuingia akaweka makazi.
Amen.
Damu ishamaliza.
Yes.
Na damu ikatupa utimilifu.
Amina.
Tukawa watu ambao tumekamilishwa. Na kwa sababu inanena mema, na kila unapotembea, kwa sababu una faida hii, waga inakuneneaga mema.
Yes.
Wakisema tumuue, inaanza kusema no, nishakufa mimi.
Amen.
Nishamwagwa mimi kwa ajili yake.
Yes.
Mtu sio kufa. Inaanza kukutetea. Unashangaa ghafla Roho Mtakatifu anakusemesha usipite hapa. Damu ishazungumza, ishaongea, usiende hapa.
Yes. Amen.
Unashangaa ghafla usiende na watu ni wabaya, sababu damu inakutetea, inazungumza, inanena kwenye maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Ndio kazi ya damu hiyo. Roho Mtakatifu anashirikisha kukusikilizisha vitu ambavyo damu inaviongea.
Yes.
I wonder how comes in Kristo unaamka asubuhi mpaka sasa hivi na hujasikia ndani yako kunazungumza kitu cha kiungu. I wonder kama huwezi kusikia, na utaonaje matokeo? Utaonaje mabadiliko? Utaonaje kazi ya Mungu kwenye maisha yako? Utaionaje? Haiwezi kaonekana kwa sababu kuna vitu havijakaa sawa. Haleluya.
Amen.
Kuna watu Yesu ameweka kwenye kikwapa, ndiko alikomweka, amekaa huku, Baba nikubane, usipumue, nataka kupumua mimi. Ndio maana unafanya vya kwako vya nini? Vya kimwili. Mtoe kwenye kwapa. Mwambie toa Yesu kwenye kwapa. Amtoe, amweke wazi, Yesu aonekane, Baba apumue vizuri, afu atakavyo kupigania.
Yes.
Mungu akamwambia Musa, mbona mnalia? Msilie tena, waambie wana wa Israeli waendelee na safari. Why? Kama Mungu yuko ndani yako, ameketi ndani yako, yani Yesu amejitawala nafasi, yani hana mahala pa kwamba unamkimbizaga, yani yeye ametawala kwako. Kitakachotokea ndani yako utakuwa unasikia kufanya vitu pasipo kuchoka, pasipo kuona kushindwa. Hata vikija utakuwa unaona hivi havina nguvu, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko hivi vitu vinavyokuja mbele yangu. Haleluya. Unanielewa vizuri? Unanisikiliza? Hey. Wakolosai 1.
Yes.
Wakolosai 1. Wakolosai. Korosa hii kwa Kiingereza ni tamko hivyo. Wakolosai 1 ama Korosa hii. Kolosai people. Haleluya.
Amen.
Kama mjasoma shauri yenu. Wakolosai 1 mstari wa 19. Anasema hivi: kwa kuwa yeye ilipendeza utimilifu wote ukae. Rudia tena hapo wote. Kwa kuwa yeye
ilipendeza,
kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake. Kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Umesikia?
Amen.
Yaani ni kwamba kwa damu yake yeye, maisha ambayo Yesu aliyatoa, nini kilitokea? Tulipatanishwa tena na kila ambacho Mungu alikiona.
Yes.
Alichokiona kwa mtumishi ambaye kabla sijakuumba nalikujua.
Yes.
Na tukapatanishwa tena, kurudishwa pale kwenye msingi huu kwamba alichokiona Mungu ndicho kitokee.
Amen.
Amani, furaha, haki zako ziwepo katika majira yake. Hapa ndipo anasema kwamba utakuwa kama mtu uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, ambao unazaa matunda yake kwa majira yake, wala haunyauki.
Amen.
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 Unajua kwamba kadri dhambi inavyokuwa kubwa kwenye ardhi, majira yanabadilika. Amen.
Amen.
Kadri dhambi zinavyokuwa ndani yako nyingi, majira ya mafanikio kwako yanabadilika. Maanake kuna vitu unaviondoa ama unavipeleka mbali, vinaondoka, na unakuta Unarudi tena, na hapa ndipo watu wengi wasema, oh, asema nitarejesha miaka iliyo na nzige. Sikiliza, huu mstari wahusu, hauwahusu nyinyi watenda dhambi, hautuhusu sisi watenda dhambi, unatuhusu sisi ambao tumemwelewa Bwana.
Yes.
Unahusu ninyi ambao mmemwelewa Bwana.
Amina.
Unahusuje? Baada ya kukaa na kuelewa huyu wa uko wapi, Yesu amekukamata wapi, anakupeleka wapi, hapo ndipo Mungu anaanza kuwaza kufikiria ulipoteza nini, ili aweze kukupa, ili mwende pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Safari ya wokovu ni nzuri sana kwa watu ambao waliamua kusema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwako, alafu na ndani ya moyo niweke mimi nikae, alafu na wewe uje ukae ndani yangu, tukae pamoja. Hapa ndipo patatokea maelewano kati ya watu na Mungu wao, ili kujua na kuelewa Mungu alikotupangia kwenda tunafikaje. Haleluya.
Amen.
Ogopa shetani kwamba amuogopi Mungu mpaka leo. Wewe nani? Shetani mpaka leo amuogopi. Angekuwa anamuogopa angeshaombaga toba ili arudishwe. Aya, acha. Salimtokea Yesu.
Yes.
Kwenye Mathayo 4 pale.
Yes.
Alifanya nini? Alimtokea Yesu. Yesu mwenye mamlaka na vyote viko chini yake. Lakini sasa akamwambia, sikiza, ni vya kwangu, sio vya kwako.
Yes.
Ukinisujudia nitakupa vyote ambavyo unaviona. Haleluya.
Amen.
Hasa namna ya kwenda kuchukua hizo mali ambazo alimwambia msujudie ni namna ya kuwa na yeye, asimame Yesu ndani ya maisha yako, ili shetani akija aende zake.
Yes.
Kwa sababu baada ya kujadiliana kineno, ushindi ulipopatikana, akaona hapa sina cha kwangu, akaamua kuondoka, kwa sababu huyu mtu amebeba uhai. Mtu ambaye ana uhai hana chochote cha kufanya Tanzania au duniani. Masema Efeso 2 anasema kwamba nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Manake kama hii dhambi iko ndani yako inakufanya kuwa mfu. Kama mambo unayoyaishi hayampendezi Mungu inakufanya kuwa mfu na hautatembea kama walio hai. Hapa ndipo utashangaa kwamba unaishi na huna ukoma wote, lakini kishindo kiliingia ndani ya wale watu kikawachanganya watu. Sasa imagine Mungu aina gani huyu ambaye hatuko naye sasa, ambaye aliwezesha hawa wakoma, sorry, wale watano walikuwa wachache, wakafukuza Washami. Ni Washami eh? Au nakosea? Niko sawa eh? Mnaelewa hapo? Kama hujui ili neno, we imba wimbo tu. Unajua wimbo kishindo cha wako kiliwa imbiza watu. Unajua kuimba hata kama usipojua neno hiyo unaijua. Sasa imagine Mungu ambaye aliingia ndani ya watu watano, sio wangapi, akakimbiza kundi la watu. Kwa nini asiingie ndani yako wewe mmoja, wakimbize elfu?
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninachokuomba usije ibadani kikawaida. Njoo kuchukua neno, alafu ndio uliishi. Sio muujiza. Muujiza wa kwanza ni neno. Muujiza wa kwanza ni nini? Sio mistari ya vifungu vya Biblia, no, neno. Na ndio maana watu ambao tunampenda Mungu hatuchagui mahala pa kusoma. No, kwa sababu kila mahala kuna pumzi, kwa tunaenda pale. You don't have the word of God, afu bado una malalamiko. Mungu akusaidieje? Usikikosa neno la Mungu, manake ni Mungu mwenyewe umemkosa kwenye maisha yako, hata kutetea. Na ndio maana anamuuliza Musa, una nini? Una nini? Maana alimkuta Musa kwenye kichaka na fimbo, na akamkuta Musa kule baharini na fimbo. Manake kile ambacho Musa alianza nacho na Mungu akukiacha.
Yes.
Sasa Mungu akikuja kwako anakuta na nini? Na Mungu hajaji by the way, kwa sababu akija anapoteza muda kwako wewe ambaye una neno. Wanaokuja ni wachawi, wanakuonyesha hauna neno. Hello.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amina.
Ili tuelewe.
Yes.
Ili tufanye mambo makubwa.
Amen.
Sema kuanzia leo, nisaidie Bwana Yesu, niweze kukuelewa, ili niishi maisha ambayo yanatakiwa kuonekana kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo nisaidie Bwana Yesu niweze kukuelewa, ili niishi maisha ambayo yanatakiwa kuonekana kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu.
Utimilifu wa maisha yako unategemea namna gani umeishi ndani ya Kristo, kwa sababu tayari tulishaondolewa. Neno ondoleo manake tulikuwa sehemu, alafu tukavutwa, tukatolewa, tukapelekwa sehemu ambako panatustahili, ambako ndiko anakopatikana, ndiko anakotokea. Halo.
Amen.
Siku moja nilikuwa nawaza hivi, mimi naweza nikatamkia mtu vitu vikatokea, yani nikamtamkia mtu kwa maisha yake vikatokea kweli? Nilikuwa nawaza. So ikabidi nimtamkie mtu, lakini havikutokea. Sasa wanaotamkiaga watu vinatokea, mbona wakoje, wamefanya nini? Haleluya. Sasa siku moja nilikuwa asubuhi nimekaa nawaza nifanye nini ili nikitamka vitu fanye nini vitokee. Nikaa nasikia mafundisho, mtumishi mmoja anafundisha, alifundisha habari ya kinywa, akafundisha. Nilichokipata pale kwamba kinywa chenye mate mengi, unameza tu unatema, hakina msaada. Umesikia? Ila kinywa chenye neno kina uumbaji ndani yake. So nikaamua kutafuta vifungu vya Biblia vinavyohusu kinywa. Omba navyo we, omba navyo, hakuna mabadiliko. Omba we, hakuna mabadiliko. Nikasema hapana, kuna kitu hakiko sawa. Hii nikawaza, Yesu anaposema kaa ndani yangu anamaanisha nini? Nikaenda Ufunuo, nikaona sehemu imeandikwa kwamba yeye anaitwa neno la Mungu. Aha, sio anaitwa vifungu vya Biblia, anaitwa neno la Mungu. Kwa hiyo nikaacha kufuata vifungu, nikaanza kulitafuta neno. Ndio mara yangu ya kwanza nasoma Biblia kila siku sura hizi tatu. Kwa nikaanza kusoma, ndio mara yangu ya kwanza naanza kusoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Unaimaliza mwaka na siku kadhaa hivi. Hey, nikasema kazi kweli kweli. Baadaye wakati nasoma nikagundua ninachokisoma hakiingia akilini. Kwa sababu kila nikikaa na kujikumbusha nilichokisoma kuanzia mwanzo mpaka Isaya, hamna kitu chochote. Hey, nikasema hapa nilikuwa napita tu. Amen. Ikabidi niisome yote kama gazeti. Alafu nikarudi tena, kachukua kadaftari kangu na peni yangu. Kwa kila nikisoma nikaona kapointi na kaandika, afu nakaa pale pale. Naanza kukaombea, naanza kukarudia, kukaangalia kanaishije kwenye maisha yangu. Aha. Siku niko nimetulia zangu tu, sijui lile wala lile, mwanga ukajifunua. Sikuelewa. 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 Afu kuna mtu akanipigia simu akaniambia, man of God, mwanangu amekuota, ulikuwa juu ya jiwe uko unaomba, alafu mwanga ukakuzunguka afu mkali sana, ukawa unang'aa kweli kweli. Kaanza kusema neno hili limeingia. Nisikia, sio mifungo itakuletea uzima, ni neno litakuletea uzima ukiwa unafunga. Lakini sasa angalia, msingi ambao unauishi ni kwa sababu haujaelewa kazi ya damu. Ndio maana vitu vingi vinakupita. Sasa siku nimelijua neno, hapo ndipo sasa nikafunuliwa kwamba huduma yako ni Christ, sababu nitajifunua ndani ya huduma hii ili watu wanijue, wa Tanzania na nje ya Tanzania. Nikasema wow.
Amen.
Kwa nimekaa zangu nimetulia, nikaanza kuelewa neno linafanya kazi gani. Halo. Nikaanza kila nikitamkia mtu vinatokea.
Hey, kila nikifanya hivi natokea. Siku moja nikasema ngoja nijaribu na kulaani nione. Usije ukajua neno langu vibaya, utalaaniwa wewe. Sasa kuna mtu akanichokoza bwana, kanifanyia mambo ya ajabu, alafu nikamwacha. Alafu baadaye ya kunifanyia kana ananisema vibaya, alafu nikamwacha. Mara ya tatu akanizungumzia zaidi, nikasema wewe, sichezi na mtu yoyote mimi hapa. Nikasema hivi, lolote baya likupate na usipate msaada, mimi peke yangu nitakusaidia. Hello?
Amen.
Likamkuta jambo siku ya pili. Sasa mkuta mimi kazi, mimi nimetokea. Alafu niliongea yani kana kwamba kuna shida ishaingia. Lakini nikaanza kumhurumia, sasa Mungu wangu, nimempata. Ila sasa sikumtamkia na nisikia, nilikuwa peke yangu. Amen.
Amen.
Lakini baadaye ikabidi nimwache kwa wiki apite. Alafu nikasema atajuaje kwamba aliyekuwa anamsema ni man of God? Anatakiwa ajue kwamba mimi nimesababisha. Amen. Alinipigia simu. Sasa kwenye kuongea anaambia shida yake ili nimwombee, ili ajue kwamba namjua alikuwa ananichafua. Amen. Nao nikamwambiaje, chanzo cha shida yako ni nini ujue? Unasema vibaya watumishi wa Mungu. Huo mdomo utumie vizuri kwa ajili ya kazi ya Mungu ifanyike. Asema mbona sijasema? Nikasema we. Nikasema we. Sikiliza nikwambie. Wewe mwenyewe umenisema mimi hapa vibaya. Na umenisema kwa watu watatu. Tena utafikiri unanijua kweli, yani utafikiri kabisa wewe. Yaani wewe ndo refari ulikuwa na filimbi unapuliza, prrr, acha, prrr, endelea. Yaani kama ulikuwepo. Likamshuka. Lipua likafanya nini? Likamshuka. Nikasema sasa sikiliza. Omba toba na Mungu atakusamehe na atakurehemu. Basi na akaomba toba, akakubali ile shida aliyokuwa na sisemi. Ila wewe sema, wewe nikusikia afu ndo nitakuonesha. Alikaa sawa. Ila baada ya hapo nikasema kuanzia leo si laani mtu. Sisemi tena mtu vibaya. Mungu atamalizana na kila mtu. Kazi za damu ya Yesu. Namba 1. Damu ya Yesu hutengeneza agano jipya. Damu ya Yesu linatengeneza agano jipya kati ya mtu na Mungu. Utasoma Marko 14:24. Damu ya Yesu inatengeneza agano jipya kati ya mtu na Mungu. Utasoma Marko 14:24 na Yeremia 31 mstari 31 33. Hiyo ni homework nakupa nyumbani kwako, utakaa nayo, utazungumza nayo, alafu utaomba nayo pia ikikupendeza. Namba 2, ufuta dhambi. Ufuta dhambi ama ufuta ama kuondoa dhambi ndani ya mtu. Mathayo 26:28 na Ufunuo 1:5. Andika kwa haraka. Mwambie Farao nimeokoka. Ufunuo 1:5. Ufuta dhambi kwa mtu. Mathayo 26:28, Ufunuo 1:5. Damu ya Yesu ni upatanisho. Ni upatanisho kati ya mtu na Mungu. Ni upatanisho kati ya mtu na Mungu. Warumi 3:25. Wakolosai 1:20. Twende kazi. Nikufananishe na nani nipate. Ni upatanisho kati ya Mungu na mtu ama mtu na Mungu. Warumi 3:25, Wakolosai 1:20. Usafisha dhamiri au nia.
Yaani ukiwa na mawazo mabaya, ita damu ya Yesu isafishe moyo wako. Utasoma usafisha dhamiri ya nafsi au nia. Waibrania 9:13-14. Hakuna usiloweza. Uleta ulinzi katika mwili. Nakimbia eh? Niko spidi sana. Nafikiri niko spidi basi. Yesu anakuja. Nataka akute tushamaliza kujifunza. Uko wapi kwani? Uko Ibrania? Sio niko wapi na mimi? Waebrania 9:13-14. Najua Bwana anatengeneza njia. Uleta ulinzi katika mwili wa mtu au maisha ya mtu. Uleta ulinzi katika mwili wa mtu au maisha ya mtu. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Si imeandikwa wapi hiyo? Funuo ngapi? 12:11. Amen. Utakasa na kutufanya kuwa huru. Waebrania 13:12. Yesu astahili. Waebrania 13:12. Tumefika wote? Are we there? Damu ya Yesu tufanya tukae ndani ya Kristo. Damu ya Yesu utufanya tukae ndani ya Kristo. Yohana 6:5. Yohana 6:54 mpaka 56. Nimeona wema, wema. Damu ya Yesu imetununua ama tumenunuliwa kwa damu ya Yesu. Mdo 20:28. Mdo Matendo ya Mitume 20:28. Tunahesabiwa haki kwa damu ya Yesu. Warumi. Tunahesabiwa haki kwa damu ya Yesu. Warumi. Tunahesabiwa haki kwa damu ya Yesu. Warumi 5:9. Sekura duja malizeka onana eziora dazimara duja nazeridua. Uleta ukombozi ndani ya watu. Waefeso 1:7 na Petro wa kwanza 1:18-19. Inatufanya tuwe karibu na Yesu Kristo. Ninyi ambao mwandiki mnajua kila kitu. Sawa, tutakutana baadaye. Ngoja nimalize. Nina message yenu hapa. Utufanya tuwe karibu na Yesu Kristo. Waefeso 2:13. 12 inasema hivi, unena mema, damu ya Yesu nena mema. Awe nakuweza. Wewe nakuweza. Haleluya. Damu ya Yesu unena mema. Waibrania 12:24. Waibrania 12:24. Warumi 6:22. Waibrania 12:24. Warumi 6:22. Haleluya. Waibrania 12:24, Warumi 6:22.
Unena mema, damu ya Yesu nena mema. Waebrania 12:24, Warumi 6:22. Na Mungu baada ya hapo atakubariki sana. Nilikuwa na watu, si ndivyo tunaandika wote? Sijawaacha. Kuna mtu ameachwa? Mungu akubariki kama hujaachwa. Wapi nimekuacha? Namba 9, uleta ukombozi. Waefeso 1:7. Alafu Petro wa kwanza 1:18-19. Haleluya. Wakati namaliza, wakati nataka nimalize kwa meseji hii. Amen. Tulitwaliwa tukaondolewa kwenye ukale, alafu tukaletwa kwenye utimilifu, tukawa watu wenye haki. Kwa sisi tuliompokea Kristo, chochote ambacho tunaishi nacho ama kinatupitisha, ni tunatakiwa kuelewa tupo katika eneo gani la kiroho ili tuweze kusababisha matokeo ama ushindi kwenye maisha yetu. Haleluya. Kila mtu hapa unao uwezo wa kuhakikisha vitu vinatokea, alafu kusababisha mambo yatokee. Na ndio maana ukishaamua kuwa Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, hautajipigania mwenyewe. Amen. Umesikia? Hautafanya nini? Tutafakari. Tutafakari. Tumtafakari Mungu. Hata Yesu mwenyewe ambaye alikuja azimwana. Tukianza kwa Mungu, we Mungu, ukisoma Mwanzo kwenye uumbaji, alisemesha maji akasema toweka, ili pakavu paonekane. Alafu pakafanya nini? Alafu pakavu pakafanya nini? Pakaonekana. That's God. Huyu ndio Mungu ambaye amesema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa namna, alafu ananipeleka kwa mtumishi mmoja Ezekiel, anambia unaweza mwanadamu kutabiri juu ya mifupa. Maana anamuuliza ulivyo wewe ndivyo ambavyo nikuumba kama mimi. Kwa nimekupa mamlaka yote ya kufanya ambavyo nilivyofanya. Kama nilisema tokea miti ikatokea.
Yes.
Alafu akasema jua jitenge, mwezi kaa hivi, iwepo ishara ya mchana na usiku. Anazungumza, hakuwa anatoka kwenye sehemu kuzunguka, alikuwa anazungumza. That's our God ambaye amesema sisi tunafanana naye.
Amen.
Amen. Alafu akuishia hapo. Alipofika kwa Adam akaambia nishamaliza Adam, nao nishakumba wewe ni mimi, sitakuja tena kufanya kazi kwako, wewe ndio utafanya kazi. Akamwambia Adam, na una authority ya kuanza kuumba kwa mdomo wako.
Yes.
Na ndio maana hatumuoni Mungu alimuita sungura sungura. Ni Adam alisema sungura. Akasema niko huku. Sungura akatokea. Anasema kwanza wewe ni sungura.
Yes.
Si unaelewa?
Amen.
Akwambia wewe ng'ombe. Alivyomwangalia akaona ng'ombe limekaa, sema wewe ng'ombe wewe. Wewe ng'ombe. Hapa akaja kwa mbuzi, kwani alimuita mbuzi sijui. Akamuita mbuzi wewe. Yaani ukitamka hivyo kwa anasema mbuzi maana yake si ni tusi hata sielewi. Haleluya. Akasema mbuzi wewe. Kwa kila mnyama unayemuona Adam amekwenda mwenyewe kwa mdomo wake. Na akuishia hapo, Adam akaja akasema huyu aliyetoka hapa ni nyama katika, ni mfupa katika, naye ataitwa nani? Mungu hakusema ataitwa Hawa ama Eva, ni Adam alisema. Sasa imagine wewe namna alivyokuingia, amekuja amekupa kitu, anakwambia usemaga siwezi, semaga mimi niko hivi, semaga mimi siwezi kupona, semaga. Yani kuna namna wewe umeamua kujichukulia maamuzi ya kuishi kwenye mateso kwa sababu ule umungu umeupunguza ndani yako. Ndio maana Yesu akasema hapana, Napeleka damu yangu imwagike ili watu wawe na akili waweze kurudi tena kama vile ambavyo Mungu aliwaumba, ili waumbe tena na wao. Kuanzia leo anza kusema mimi ni tajiri, I am a billionaire. Amka asubuhi, ukishaomba usema I am a billionaire. Tamka hata kama wanakucheka. Afu tembea. Afu ukiwa unatembea, acha miondoko yako utafikiri unaumwa. Tembea kama wewe una jipu kwenye miguu yako. Tembea kama ni mtu kweli. Ndio. Mtu anatembea kabisa, yaani kabisa ni jua li kweli linawaka linakupiga ndio, lakini usijichoke bwana. Usijichoke, damu imetutetea. Tembea, kuna namna, hata kama umevaa ni nguo kidogo inawezekana ni, lakini tembea. Kwa sababu unajua mtu wa kesho ni nani anakuja kutokea.
Yes. Yeah.
Naongea na watu hapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Dada, hujaolewa, usijifanye kama ndio ushapitwa na wakati. No, wakati wako ni huu hapa, nakwambia.
Yes.
Tembea mdada, jibrand. Mungu yuko ndani yako. Tambulishe Mungu wako, tembea, kuwa na mwondoko mzuri mzuri kabisa.
Amen.
Usiongeze miondoko ambayo ni machangudoa. Wewe kuwa na mwondoko ambao Kristo anajitukuza ndani yako.
Yes.
That's God. Haleluya.
Amen.
Vitu vinafanyika vieleweki, unafanya vitu haviendi. Sikiliza, rudi kwa Mungu. Wala inoni kwamba mimi naishi hapa duniani kwa sababu wewe ulitaka niishi. Mungu ulinileta hapa kwa sababu ulikuwa unajua kuna sababu za kufanya za kuishi hapa Tanzania. Sasa Mungu, mimi ambaye nafanya hii vitu haviishi, haviendi mwisho, this is not you. Mimi nataka hii nature ya kufanya vitu kama ambavyo ulisema vitu vinatokea, na mimi nataka niishi hapo. I say ukiombaga hivyo Mungu atakushukia.
Yes.
Sio Mungu kwa nini? Kwa nini? Atakwambia sikiliza, wewe shida yako ni kwamba ni hivi. Hello?
Amen.
Na ukishasikia ti ili ule mema.
Thank you.
Narudia tena, ukiamka asubuhi sema wewe nani? Nani? Ikifika saa 6 sema nani? Ikifika saa 9 sema nani? Saa 12 sema nani? Wakati wa kulala sema nani? Tunaongea habari za kombolela hapa. Haleluya. Amen. Nimekutana na mtumishi mmoja alikuwa anafundisha somo, nikalisikiliza. Nikajifunza. Ukitaka kufanikiwa jifunze kwa watu waliofanikiwa na walioshindwa pia. Amen. So wakati niko maombi, kuna kitu kikanijia kwenye mafundisho yale. Nikaanza kuwaza, nikasema hizi kazi ambazo Yesu alisema tutazifanya tena zaidi ya hizo, ni zipi ambazo tuzifanye? Mungu akaniambia hivi, kwa sababu umetii na kunyenyekea utaanza kuzifanya.
Amen.
Wow. Nikasema wow. Akasema utaanza kufanya kazi kubwa kubwa sana, sio za kawaida. Nikasema wow, kwa sababu umetii na kunyenyekea na utaanza kuzifanya kazi. And I'm here kuzifanya kazi. Haleluya. Na mimi nakuombea na wewe kuanzia leo uwe mtiifu na mnyenyekevu ili ukazifanye kazi.
Amen. Amen. Amen.
Umesikia? Ukiambiwa tunafunga, usijifanye mwamba, funga kwa jina Yesu. Amen.
Amen.
Tukisimama kuimba, imba kwa jina Yesu.
Yes.
Umesikia?
Amen.
Tukisema tunamkesha, njoo ukesha, acha kujifanya kwamba unapenda sana kitanda chako. Hakina maana. We una hela. Unalala nyumbani kwako una shilingi ngapi? Si tukeshe lini Baraka? Tukeshe lini? Tuwaite hawa watu waone. Na uchungu na hawa watu. Alafu wenyewe hawana uchungu na maisha ya Kristo. Amen.
Amen.
Baraka akipitisha siku yote Priska tunakesha hapa. Oho. Asa muombe Baraka awahurumie, awasogezee mbali mbali. Akiwaleta karibu, uwe imekula kwako. Haleluya. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze sana.
Amen.
Damu Yesu ikakukomboe na ukafanikiwe.
Amen.
Na Mungu ajitukuze ndani yako. Ukawe kichwa na sio mkia. Ukavuke mara ambapo hujawahi kuvuka.
Amen.
Yes.
Leo nataka tuombe kuhusu damu ya Yesu inene ndani yetu.
Yes.
Izungumze ndani yetu.
Amen.
Iseme ndani yetu.
Amen.
Ili tuone matokeo mapya na maisha mapya.
Yes.
Yasiyo ya kawaida.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.